Mwashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwashamu Askofu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mwashamu Askofu Mkuu Marek, Balozi wa Papa hapa nchini Tanzania, Waheshimiwa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, waheshimiwa viongozi wa serikali, mstahiki meya pamoja na viongozi wengine ambao wapo katika uongozi na ambao wameshastaafu, pia waheshimiwa viongozi wa dini mbalimbali, waheshimiwa wakuu wa mashirika ya kitawa, waheshimiwa mapadri, mashemasi, watawa na walei, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia uhai na Mwenyezi Mungu aliyenipatia zawadi ya wito, kwanza kama padri na sasa kama askofu. Kwake yeye viwe sifa, heshima na utukufu. Pia napenda kumshukuru Baba Mtakatifu Francisco na wamashamu maaskofu wa Tanzania. Wote hao waliona inampendeza Mungu na wanadamu, mimi na mwenzangu tuteuliwe kuwa maaskofu wasaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pia nawashukuru mapadri ambao nilikuwa katika urika wao, walionyesha upendo na ushirikiano kwangu wakati nikiwa padri. Vinginevyo basi leo hii angekuwa ni mtu mwingine amesimama hapa na sio mimi. Hivyo nawashukuru kwa ushirikiano na upendo wao. Kadhalika niwashukuru watawa na walei ambao tumefanya nao kazi katika nafasi mbalimbali nilipokuwa padri. Basi kwa ushirikiano wao basi umefanya mambo yakawa kama yalivyo sasa. Asanteni sana. Ombi kwanza kwa washamu maaskofu waliokuwa hapa mbele yetu. Wao wana uzoefu, wana mang'amuzi katika utume huu au kama wachungaji wa kanisa. Wametuingiza katika urika wao kwa kutuwekea mikono. Tunaomba watusaidie katika urika huo ili kusudi tuweze kufanya kazi vizuri pamoja nao. Sisi tupo tayari kushirikiana nao katika urika wao kufanya kazi zetu kama wachungaji wa kanisa. Pia ombi kwa mapadri, naomba ushirikiano wenu katika majukumu ambayo yako mbele yangu. Kazi ya maaskofu inaweza kuwa rahisi sana kama mapadri wakishirikiana nao. Hivyo basi ninawaomba mapadri ushirikiano wenu ili kusudi kazi yangu kama askofu msaidizi niweze kuitekeleza vizuri. Nanyi wengine watawa pamoja na walei, tunaomba ushirikiano wenu ili kazi hii ambayo Mwenyezi Mungu ametukabidhi tuweze kuitekeleza vizuri. Na mwisho ni sala. Naomba sala zenu ili kusudi niweze kuishi kuendana na kiapo, kwanza kuendana na imani ambayo nilikiri jana kule kanisa kuu, ili niweze kuishi kuendana na kiapo cha uaminifu ambacho nilikiweka jana kule kanisa kuu. Naombeni sala zenu ili kusudi niweze kuwa mwaminifu kwa kanisa na kwa Baba Mtakatifu. Naomba mniombee ili kusudi niweze kutekeleza majukumu ambayo yamekabidhiwa kwa maaskofu, majukumu ya kufundisha, kutakatifuza na kuongoza. Pia naomba sala zenu ili niweze kutunza umoja wa kanisa na pia kutunza mali za kanisa na pia kuweza kutekeleza vizuri majukumu yangu mengine kama askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ninamuomba kiongozi wetu ambaye ni Baba Askofu Mkuu Ruwaichi, yeye ndio mkuu wetu. Kawaida jimbo hukabidhiwa kwa askofu huyu mmoja tu, na ndio maana tunasema askofu wa jimbo. Kama kuna zaidi ya mmoja, hao wengine wanakuwa ni maaskofu wasaidizi. Sisi ni maaskofu wasaidizi. Hivyo namuomba Askofu Ruwaichi ambaye ndio kiongozi wetu, basi atupokee katika uchanga wetu na kutuelekeza vizuri katika majukumu ambayo yapo mbele yetu. Sisi tunaahidi kushirikiana naye kama maaskofu wasaidizi. Na mwisho, na sio mwisho kwa uzito, napenda kumshukuru sana Askofu Salutaris Libena. Yeye ndiye aliyetupatia mafungo kule Mbingu Ifakara kwa siku 5 na kutuelekeza mambo mengi ambayo tunayaendea kama maaskofu. Hivyo Baba Libena, asante sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri nzuri uliotufanyia. Nani nyote taifa la Mungu, kuanzia mababa huku walioko nyuma yangu na ninyi mlioko mbele yangu, basi niombee ili kusudi baada ya majukumu haya mazito kama askofu, basi mwishowe niweze kufika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana